Shalom shalom, na kusalimia katika jina la Yesu. Leo tena niko mbele yako nikikuletea masomo yetu endelevu ya Roho Mtakatifu ambayo yanakujia kila siku za juma. Na masomo haya yamelenga zaidi ya kukubadilisha wewe kiroho na kimwili. Nitashukuru sana kama wewe utasubscribe channel yangu ili uwe miongoni mwa familia ya Pastor B.a. Laurent, ili kwamba niwe nakuombea, nisome comment zako na nione, tuwasiliane na uwe mmoja kati ya familia kubwa ya Pastor B.a. Laurent. Kwa hiyo usiache kusubscribe channel yangu ya Pastor B.a. Laurent. Mungu akubariki sana. Usisite kuni text kwenye namba zangu zilizoko hapo juu, niambie Pastor, na mimi nimekuwa miongoni mwa familia, nami nitakuombea zile baraka za Isaka na Ibrahimu zitakupata katika jina la Yesu. Na leo hii nimekuja na somo ambalo linasema kazi ya Roho Mtakatifu. Kama ambavyo tunaelewa kwamba Yesu Kristo alipopaa akasema kwamba atatupa msaidizi ambaye anaitwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, kuna umuhimu sana wa kujazwa na Roho Mtakatifu. Iko umuhimu sana wa kujazwa na Roho Mtakatifu. Mkristo aliyejazwa na Roho Mtakatifu ni tofauti sana na asiyejazwa na Roho Mtakatifu. Hawa watu ni wawili kabisa, hawawezi kulingana hata kidogo. Na pia kanisa ambalo linalohubiri mahubiri ya Roho Mtakatifu na kanisa lisilokuwa na mahubiri ya Roho Mtakatifu ni yako tofauti sana. Ndiyo maana kuna makanisa yanaitwa makanisa ya kiroho na mengine yanaitwa makanisa ya kidini. Kwa hiyo makanisa ya kiroho ni yale tu makanisa ambayo wanao hawafati liturujia, kwamba ukienda Mwanza leo, ukifika Dar es Salaam wanachohubiri ni kimoja, lakini makanisa ya kiroho yao hayafati liturujia, na hayo makanisa tunaita kwamba hayo ni makanisa ya kiroho. Roho Mtakatifu ana sifa zote za kuwa Mungu. Roho Mtakatifu ana sifa zote za kuwa Mungu. Kwa hiyo tunapozungumzia Roho Mtakatifu tunazungumzia Mungu ndani ya mwanadamu. Pia lazima ukumbuke jambo moja. Zamani watu walikuwa wanaongozwa na amri na sheria zilizoko nje, lakini sasa tunaongozwa na Roho Mtakatifu aliyoko ndani yetu. Zamani walikuwa wameandikiwa kwamba usizini kwenye kibao, usiibe, usifanyeje. Matendo ya sheria walikuwa wameandikiwa katika ubaoni, na hayo matendo yalikuwa ndivyo walivyokuwa wanaongozwa. Lakini kwa sasa hivi sasa tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Hatuna haja tena ya kuambiwa hiki ni dhambi, bali Roho Mtakatifu aliyekuwemo ndani yetu ndiye anayetuambia hiki ni dhambi, hiki ni dhambi, usifanye katika dhambi hizo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaposema kwamba kazi za Roho Mtakatifu, lazima ukumbuke kwamba vipawa vyote ambavyo tunavyovitumia vyote ni vya Roho Mtakatifu. Kuponywa magonjwa, karama ya imani, karama za miujiza, neno la maarifa, yote zile karama tisa za Roho Mtakatifu zote zinapatikana kwa Roho Mtakatifu. Sasa kazi kubwa ya Roho Mtakatifu kwanza, utuleta kwa Yesu Kristo, au utuongoza kwenye wokovu. Anatuleta kwa Yesu Kristo. Kazi kubwa ya Roho Mtakatifu kwamba anatuleta katika wokovu au anatuongoza kwenye wokovu. Mpaka leo Roho Mtakatifu yupo kila eneo akimuongoza mtu. Inawezekana kwamba unaponitazama upo kwenye baa, Roho Mtakatifu yuko hapo hapo ulipo, kwamba yeye mwenyewe anakushauri, anakuleta katika wokovu. Ndiyo maana mara nyingi huwa anasema kwamba mara nyingi kwamba shida na matatizo ambayo mwanadamu anayapata, hayo matatizo yote yanamsogeza kwa Yesu. Matatizo ulio nayo mama, kansa ulio nayo, HIV, kikubwa zaidi inakusogeza kwa Yesu Kristo mfalme aliye hai. Kwa hiyo mateso na shida nyingi ulizo nazo zinakusogeza kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatuleta kwenye wokovu. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 14 na mstari wa 8, sura ya 16 mstari wake wa 8, Biblia inasema 16 mstari wa 8, Biblia inasema, naye akiisha kuja huyo atawahakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu.
Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Mstari wa 10 nasema, kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamtaniona tena. 11, kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuweko. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatuleta kwenye wokovu. Roho Mtakatifu unapompata ndani yako, ndiye anayekuambia kwamba hiki ni dhambi. Ndiye anayekuambia unachokifanya sio kizuri. Roho Mtakatifu unapompata ndio anakuhukumu ndani ya moyo wako. Anakuambia dada, acha ukahaba. Roho Mtakatifu ndio anakuambia acha dhambi. Roho Mtakatifu ndio anakuleta kwenye wokovu, anakushawishi. Kwa hiyo unapokuja kanisani, haushawishiwi na rafiki yako, haushawishiwi na mchungaji, haushawishiwi na mtu yoyote, bali unashawishiwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kazi yake kubwa ni kukushawishi. Natamka neema hiyo, Roho Mtakatifu akushawishi kwenye kila eneo ambalo anakupata. Lakini jambo la pili, anatuongoza. Roho Mtakatifu anatuongoza. Ukisoma katika Yohana 8:8 na mstari wake ule wa 14, Biblia inasema, Yesu akajibu akawaambia, mimi nimekuwa ninajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndio kweli, kwa sababu hamjui ninakotoka wala niendako. Unaona? Ukisoma hapo na ukifungua Biblia inasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Unaona, kazi kubwa kabisa ya Roho Mtakatifu ni kuongoza. Sikiliza nikwambie, ukiwa na Roho Mtakatifu anakuwa anakuongoza, hautakufa vifo vya ajabu, hautakufa, hautapata madeni ya ajabu, hautapata stress za ajabu. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu atakuwa anakuongoza. Mama atakuongoza namna ya kuishi na watu. Roho Mtakatifu atakuongoza namna ya kuishi na mke wako. Roho Mtakatifu atakuongoza namna gani nzuri ya kumwabudu. Ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo lazima umpokee Roho Mtakatifu ili akuongoze kwenye kazi unayoenda, kwenye biashara unayoenda, kwenye kila eneo akuongoze. Hebu tamani Roho Mtakatifu akuongoze, na hiyo ndiyo kazi yake kubwa kabisa. Roho Mtakatifu anaweza kukuongoza. Sikiliza nikwambie jambo la msingi, wewe mwenyewe hauwezi kuwalea watoto wako, lakini Roho Mtakatifu atakuongoza namna nzuri ya kuwalea. Katika kipindi hiki na janga hili ambalo linaendelea, watoto wengi wanaingia kwenye ushoga, watoto wengi wameingia kwenye mambo. Nataka nikwambie hivi, haitoshi tu peke yako. Nataka nikwambie umpate Roho Mtakatifu na akufundishe namna ya kukuongoza. Akuongoze maneno ya kumwambia mtoto wako, akuongoze namna ya kuendesha familia yako, akuongoze namna ya kumlea mtoto. Mtoto wako hauwezi ukamlea wewe, hauna nguvu ya kumlea. Sikiliza nikwambie, mtoto unaweza ukamlea akiwa na miaka mwaka mmoja au sifuri, mwaka sifuri mpaka mwaka wa 7. Huyo ni mtoto wako. Lakini mtoto wako ikifika tu ameanza kuingia shule, huyo ni mtoto wa mwalimu. Na akimaliza chuo, huyo mtoto sio wa kwako tena. Huyo mtoto ni wa dunia hii. Sasa huyo mtoto ili awe wa kwako, unachotakiwa kabisa uwe na Roho Mtakatifu ili akuongoze. Mungu akubariki sana. Tamani kuongozwa na Roho Mtakatifu kwa sababu yeye ndiyo kila kitu. Ukimpata Roho Mtakatifu, maisha yako yanabadilika, kila kitu kinabadilika. Roho Mtakatifu ukimpata atakuongoza. Biblia inasema wale wanaoongozwa na Roho Mtakatifu hao ndio wana wa Mungu. Ili uwe mwana wa Mungu, kubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ili uwe mwana wa Mungu, ukubali kuongozwa kwenye kila eneo. Uridhie kukubali, hautakufa vifo vya ajabu, hautaaibishwa kwenye mambo ambayo wewe unayoaibishwa, kwa sababu utakuwa unaongozwa na Roho Mtakatifu. Mungu akubariki sana. Nataka nikuombee neema kama wewe ni mdhaifu, mgonjwa katika eneo. Baba, katika jina la Yesu natamka neno la uponyaji kwake. Naomba Mungu akafunguliwe kwenye kila eneo. Natabiri jambo jipya, akafunguliwe kwenye uchumi, watoto wake wakafunguliwe right now katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka uponyaji, natamka uzima, akafunguliwe. Aliye na kansa, aliye na ukimwi, Mungu naomba akafunguliwe katika jina la Yesu. Walioko Marekani, walioko Uingereza, ambao wana shida ya kupata visa, ninatabiri jambo jipya, wakapate visa katika jina la Yesu Kristo mfalme aliye hai. Mungu, ninatamani watu wanaonitazama waongozwe na Roho Mtakatifu, maana hao ndio wana wa Mungu. Natamani Mungu wawe wana wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Ninatabiri kuongozwa na Roho Mtakatifu. Yule ambaye hajapokea Roho Mtakatifu, Mungu kuanzia sasa weka shauku na kiu ya kumpokea Roho Mtakatifu. Unataka kumpokea Roho Mtakatifu, jambo la kwanza, ukitaka kumpokea Roho Mtakatifu, jambo la kwanza lazima uweke shauku. Weka shauku ya kumpata Roho Mtakatifu na utampata. Mtaje Roho Mtakatifu, atakuja kwako na utashangaa. Utakuwa kwenye ndoto, Roho Mtakatifu atakutokea na utaanza kunena kwa lugha na utashangaa. Hapo hapo ulipo unaweza ukapika, unapika tu, Roho Mtakatifu akakutokea. Haijalishi upo kwenye gari, Roho Mtakatifu anaweza akaja kwako akaanza kusema na wewe. Kwa sababu gani? Umempokea, umekuwa na shauku. Hebu weka shauku ya kumpokea Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Weka shauku, mtamani, kuwa na kiu. Roho Mtakatifu yupo ameachiliwa kwako. Na Mungu akubariki sana wewe unayenitazama. Usisahau kusubscribe channel yangu ambayo inaitwa Pastor B.a Laurent, na Mungu atakubariki.